Ndio wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Aidan Sylvester Kadudu, ni paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Patrick jimboni Morogoro. Napenda kuwakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2021. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, tunaalikwa tuhudumie kwa mali zetu. Somo letu la kwanza linatoka Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 12, na somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3. Karibuni katika tafakari hii. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo alitangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa ufalme wa Mungu kila alipopita. Na leo tunamsikia mwinjili Luka anatuambia kila alipozunguka zunguka katika vijiji na hata miji, bado aliendelea kutangaza ufalme wa Mungu. Lakini hakuwa peke yake, aliambatana na wanafunzi wake wote pamoja wakifanya kazi ya kutangaza ujumbe huo wa Mwenyezi Mungu. Haikuwa kazi nyepesi. Si kwamba watu wote waliupokea ujumbe huo kirahisi. Kweli walikumbana na changamoto nyingi, walikumbana na magumu na kila aina ya upinzani na hata madhulumu, lakini walisonga mbele kutangaza huu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila mmoja aliyaona yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyokuwa anayafanya: kutoa pepo, kupoza wagonjwa wasiojiweza. Hivyo wapo ambao walijitokeza ili kuweza kufanya hiyo kazi pamoja naye. Ndio hawa ambao tumewasikia leo katika Injili, wanawake hawa, Mariamu Magdalena ambaye yeye alitolewa pepo 7, Yohana na Suzana. Hawa wanatumia mali zao, wanatumia yale walionayo kwa ajili ya kuhudumia ili kazi ya Bwana iweze kuendelea kutangaza ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, leo na sisi tujiulize, nina mchango gani katika kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Natoa huduma gani katika kujitoa ili kueneza ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu? Wapendwa, kila mmoja anacho cha kutoa. Kila mmoja anapaswa kuwajibika katika kutangaza ujumbe huu. Na hapo tumejaliwa vipaji mbalimbali. Kila mmoja ana kipaji chake, na vipaji vya akili, kuna vipaji vya nguvu, kuna vipaji vya aina mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Je, tunavitumiaje kwa ajili ya kutangaza huu ufalme wa Mungu? Mara nyingi tunajiona hatuna cha kutoa kwa Mungu. Hatuna cha kutoa ili kuweza kuhudumia huu ufalme wa Mungu uweze kuendelea kutangazwa. Hatuna mchango wowote. Tuache kujidharau. Mariamu Magdalena alionekana mzambi mbele za watu, lakini alibadilika na kuwa mhudumu na kuwa mjumbe wa kutangaza ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, hatuna nafasi nyingine. Muda ndio huu na nafasi ndio hii. Mama, unayo nafasi ya kuwa mhudumu wa ufalme wa Mungu, wa kuwa mtu ambaye anatoa huduma kwa ajili ya kutangaza huu ufalme wa Mungu. Baba, unayo nafasi. Dada, unayo nafasi. Hata wewe ambaye unajiona kwamba huwezi kwa sababu ya mapungufu mbalimbali ulionayo, unayo nafasi. Tutumie mali zetu kutoa huduma kwa ajili ya kanisa. Tutumie yale tulionayo, vipaji tulivyonavyo kwa ajili ya kutangaza Kristo. Inawezekana wengine tukawa tunakwepa majukumu yetu, hasa kwa kujiona wazambi, kwa kujiona hatufai, hatuna cha kutoa. Padre Kamugisha ameandika kitabu Nasema matatizo si tatizo, matatizo ni daraja. Katika maisha yako, hayo ambayo unaona huyawezi au ambayo yanakurudisha nyuma, kile kitu ambacho unaona kinakufanya wewe ukose kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hayo ambayo magumu yanayokukuta katika maisha yako, hilo ndilo daraja la kufanya wewe kuweza yote. Mariamu Magdalena yeye alitolewa pepo saba, na hivyo alionekana katika jamii ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye hana mchango wowote, lakini alitengenezwa na kuwa daraja la kuweza yote. Tunamsikia katika Injili akitajwa sehemu nyingi. Hata katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kushuhudia. Tunaona hilo. Kumbe wewe ambaye unajidharau kwa hayo ambayo unayo, shida mbalimbali, labda matatizo mbalimbali, hilo ndilo daraja. Hilo ndio daraja ya kufanya wewe uonekane unaweza yote. Mpendwa, tutambue tu kuwa utume ni wetu sote pasipo kujali jinsia, kazi, hali ya maisha. Sote tunaitwa kutoa huduma. Hawa wanawake baada ya kuona kazi ambayo ameifanya Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo nao waliendelea. Waliona ni vizuri kutoa huduma kwa yale yote ambao wanayo kumhudumia, kuwahudumia wale ambao wanafanya kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu. Kila mmoja anayo nafasi yake. Kila mmoja anaitwa na anatumwa kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Usiseme kwani mimi ni padre. Usiseme kwani mimi ni sister. Usiseme kwani mimi ni kiongozi katika kanisa. Katika hali yako ulionayo, unapaswa kuwajibika, unapaswa kuyafanya yale ambayo katika uwezo wako, hata kama labda unaona yatakuwa madogo sana, yana mchango mkubwa sana katika kuwafanya wale ambao wanahudumia katika kutangaza ufalme wa Mungu kuweza kuendelea mbele. Kuitwa si kazi, kazi kuifanya kazi. Wapo wengi wanaoitikia sauti ya Mwenyezi Mungu, tena wanaonekana kila sehemu wakitoa huduma mbalimbali. Lakini je, wanafanya kazi walioitiwa? Wanatangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wanatakiwa kuutangaza? Wanatoa huduma ambazo wanatakiwa kuzitoa? Wanawake hawa walijitoa wao wenyewe, walisikia sauti wakajitoa wao wenyewe katika yale walionayo na kuhudumia kwa mali zao ambazo walikuwa nazo. Kinyume chake, wapo ambao tunataka kuhudumiwa kwa mali za kanisa au mali za wale ambao wanahudumu. Sisi tujitoe kwa ajili ya kanisa, tujitoe kwa ajili ya kuwahudumia wale ambao wanatangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika nafasi ulionayo uwajibike, kila mmoja aweze kuwajibika, na hivyo tutatimiza ule wito ambao kila mmoja ameitwa, wito wa kutangaza neno la Mungu kwa kila kiumbe, na huo ndio wito wa kila mtu, wa kila mbatizwa. Tuwajibike katika yale yote ambayo unatakiwa kuwajibika. Tuwajibike kwa moyo na si kwa sababu ya kutafuta kitu, bila kujali nitapata nini, bila kujali nitakosa nini. Mitume waliwajibika, lakini walimuuliza Yesu, mbona tunakufuata wewe, tutapata nini? Aliwaambia, tutapata vyote. Kumbe na sisi tuwajibike kwa moyo, bila kusema kwamba ninakosa vitu fulani katika maisha yangu kwa sababu ya hili ambalo nalifanya. Tuwaige wanawake hawa ili na sisi tuweze kuwavuta wengine waje kuutangaza ujumbe huu wa ufalme wa Mungu. Nawashukuru sana. Tuyafanye yote Kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na si kwa ajili ya mapenzi yetu sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.